Wanasema tumefunga pingu za maisha. Mimi nasema hawajafunga pingu za maisha, wamefunga nyuzi za buibui, kwa sababu nyuzi za buibui zinakatika muda wowote. Sasa zinaa ni nyuzi za buibui. Ya huyu jamaa huyu hapa, huyu hapa, kitabu hiki kimeandikwa bila maisha bila tamaa ya zinaa, maisha bila tamaa ya zinaa. Yaani hivi kwamba anamaanisha eti maisha bila mademu, maisha bila boyfriend, ndio kitu anachomaanisha. Yaani kwamba huyu na boyfriend wa kuzini naye, wala huyu na girlfriend ambao mimi nasema ni malaya wenzio, ambao mimi nasema ni wazinzi wenzio. Yes, najua hujanisahau. Mimi ni yule ambaye nasema kwamba yule unayemuita mpenzi, mimi nasema yule ni malaya mwenzio. Mimi ndiye ambaye nasema yule ni mzinzi mwenzio. Sasa leo kuna jamaa mmoja nilikuwa namsoma hapa, alafu nataka nikuonyeshe yeye anasemaje. Kimsingi huyu jamaa huwezi kumwelewa kama tu hauko kwenye ulimwengu ambao anauzungumza, lakini pia tu kama huna akili za kawaida. Unajua akili za kawaida za kujua jambo jema, za kujua jambo baya. Huyu jamaa huyu hapa, huyu hapa, kitabu hiki kimeandikwa bila maisha bila tamaa ya zinaa, maisha bila tamaa ya zinaa. Yaani hivi kwamba anamaanisha eti maisha bila mademu, maisha bila boyfriend, ndio kitu anachomaanisha. Yaani kwamba huyu na boyfriend wa kuzini naye, wala huyu na girlfriend ambao mimi nasema ni malaya wenzio, ambao mimi nasema ni wazinzi wenzio. Sasa anasema mwambie hekima, wewe ndiwe umbu langu, mwite ufahamu jamaa yako mwanamke, wapate kukulinda na malaya na mgeni akubembelezaye kwa maneno yake. Ni nukuu kutoka Mithali sura ya 7 mstari wa 4 mpaka wa 5. Hapa chini kuna maneno fulani ambayo ni magumu kidogo, ameandika hapa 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 hapa. Naona hayo hapo, hayo hapo chini. Anasema mwanadamu yoyote unaweza ukaishi zaidi ya miaka 1000 bila kuzini na usiathirike wala kupungukiwa chochote kiafya, kiakili na hata kiroho pia. Eti hata uishi miaka 1000 pasipo kuzini, upungukiwi chochote. Sasa hapa linakuwa ni tatizo kubwa sana kwa ile mizinzi. Mizinzi haiwezi kukubaliana na hili jambo. Ile mimalaya haiwezi kukubaliana na hili jambo, lakini mimi najua inawezekana. Yes, inawezekana. Inawezekana. Yaani achana na wale ambao wameshindwa, wale wanaovaa magauni marefu. Viongozi wa kanisa wanaovaa magauni marefu na kuamua kutokuoa, lakini wamekuwa na taarifa za kuwa na watoto, lakini pia taarifa za kushiriki vitendo vya ushoga. Sasa huyu bwana anasema maisha bila tamaa ya zinaa inawezekana. Sasa hapa uone yeye ameenda mbali. Ameenda mbali. Yaani ujue, nataka nikufafanulie. Kitabu kinasema maisha bila tamaa ya zinaa. Sio anasema maisha bila kuzini, bila tamaa, kwa sababu kwanza huanza tamaa ndipo swala la kuzini hufuata. Sasa yeye anasema maisha bila tamaa, yani ile kujikuta wewe mwanamke anakusumbua kichwani, zinaa inakusumbua, anasema inawezekana. Yes, it is possible, inawezekana. Inawezekana. Ni maisha yanawezekana. Yanawezekana kabisa. Alafu sio yanawezekana katika ulimwengu wa roho, hapana. Yanawezekana kwenye ufahamu wa kawaida na maisha ya kawaida ya kila siku. Sasa katika kitabu hiki kuna sura ya 10. Kuna kitu anajaribu kukizungumza hapa, ndicho ambacho mimi nimetamani kukisoma siku ya leo kwenye kitabu hiki, na kimeandikwa, jamaa aliandika, anaitwa Albert Mlelwa. Anaitwa Albert Mlelwa. Yes, anaitwa Albert Mlelwa. Sasa kwenye sura ya 10 kuna kitu anakizungumza ambacho mimi nimejua Kinaweza kusaidia, yani sio tu vijana wale ambao hawajaoa, hawajaolewa, lakini hata wale ambao wako kwenye ndoa. Anasemaje? Anasema ndoa sio zinaa na kuoa, kuolewa. Anasema ndoa sio zinaa na kuoa au kuolewa sio dawa au suluhisho la tamaa ya zinaa, bali kunaweza hata kuongeza hiyo tamaa ya zinaa. Hapa sasa ndio utakuwa unanielewa, nimekwambia huyu jamaa anachokizungumzia ni tamaa ya zinaa, hazungumzii zina, yani zinaa yenyewe inafuata, yani kwa sababu inaanza tamaa inafuata zinaa, na ndipo anasema kwamba unaweza ukawa umeoa, ambapo wewe kuoa kwako ikawa ilikuwa ni njia ya kwamba wewe unazini kihalali, au umeolewa ili wewe unazini kihalali kwa sababu ni tamaa imekutinga, lakini tamaa yenyewe hukaa kwenye akili na tamaa huwa hairidhiki. Unasikia? Tamaa hairidhishwi. Kwa hiyo kwa kuwa tamaa hairidhishwi, unaweza ukajikuta ni kweli umeolewa na mume wako unaanza kutamani mwanaume mwingine. Ni kweli umeoa una mke wako unaanza kutamani mwingine. Sana anasemaje huyu jamaa? Anasema hivi, anasema anajaribu kutafuta lugha nzuri ya kutumia ili nieleweke katika tafsiri ya ndoa ni kitu gani na kina kazi gani. Kwa kizazi hiki kilichojaa taarifa za wazungu, wazo kubwa linalokuwa kichwani mwa mtu kwamba siku nikioa ni jinsi atakavyofaidi kuzini. Mtu anaweza akawaza wazo hilo kwa miaka mingi sana, na kwamba kwenye kuzini kuna faida, huwa anaweza akapata. Hakuna faida inayoonekana wazi unayoweza ukaniambia au ukanionyesha kutoka kwenye kitendo cha kukutana kimwili na mtu wa jinsia tofauti. Tukifika eneo hilo, tunatakiwa kuamini kuwa kuzini ni addiction, yani ni uraibu, kama ilivyo uraibu wa pombe, bangi, madawa ya kulevya na kadhalika. Na ndio maana ukiuendekeza mwili always utakwambia ni lazima uzini, au huwezi ukaishi bila mume au mke. Anasema, najua ni vigumu kuamini kwamba Mungu alitaka watu walitazame kusudi lake la kuwaumba tu, hata wasipokuwa na mke au mume. Wazungu ndio walioleta elimu za lazima unatakiwa kuzini baada ya muda fulani, na usipofanya hivyo utaathirika kisaikolojia. Hakuna ukweli wowote juu ya suala hilo, na kama lingekuwa ni kweli tungewaona hata babu zetu wa zamani wakiathirika kisaikolojia. Mada hii ni moja kati ya mada ngumu zaidi kueleweka kwa watu wa aina zote, walioolewa kwa waliooa, pamoja na ambao bado hawajaingia kwenye ndoa. Mitazamo ya wengi ambao hawajaoa au kuolewa inakuwa nikioa nitakuwa nalala na mwanamke au mwanaume. Wengine huwa wanaona nitakuwa napiga picha na mme wangu au mke wangu. Wengine waona nitakuwa najitambulisha huyu ni mke wangu na kadhalika. Naweza kuthubutu kusema kuwa kwa dunia tunayoishi, zaidi ya asilimia 95 ya watu huwa wanaoa kwa sababu za ulimwenguni hapa, yaani hakuna sababu ya kimbingu inayofanya aoe, na hata akitoa hiyo sababu ya kimbingu ni ya kusingizia tu. Uhalisia wa hiyo sababu aliyotoa mtaona akishaoa au akishaolewa, msimamo na picha alionayo vitaongeza kasi au vitapunguza kasi ya kusimama kabisa. Kuna jambo ambalo wengi wa ambao hawajaingia kwenye ndoa hawalijui. Si kana kwamba mimi nilishawahi kuwepo huko, ila nafahamu liko hivyo na najua wote walio kwenye ndoa wanajua kuhusu ukweli wa hili. Nimejaribu kulifafanua kwa lugha nyingi, lakini naona bado haliingii akilini mwa watu wengi, na hatimaye najiuliza kwa nini mwanadamu haelewi? Mbona Natumia lugha rahisi kabisa, yaani iko hivi, ndoa sio zinaa, au kwa lugha ambayo walimwengu mnaitaka ni ndoa sio kukutana kimwili na mtu wa jinsia tofauti. Kama unakataa au itakuwa vigumu kuelewa lugha hiyo, basi leo natumia lugha rahisi zaidi. Mimi nisiendelee kusoma kitabu hiki, ila ni kitabu kimeandikwa na huyu bwana anaitwa Albert Mbelwa, ni pastor pale Dar es Salaam. Sasa mimi nijazie hapo, kwa sababu mimi mwenyewe na kitabu hapa nichukue, na kitabu hapa hiki hapa kinasema maisha ya ujana, mahusiano, maisha ya ujana, mahusiano na ndoa katika Kristo. Kwenye hiki kitabu pia nimejaribu kuzungumza vitu mfano wa hivyo. Kwanza kabisa hapa kuna maandishi haya hapa. Haya hapa. Nimesema heshima ya ndoa sio zinaa, bali ni wazo linalowaunganisha wanandoa katika Kristo. Heshima ya ndoa sio zinaa, bali ni wazo linalounganisha wanandoa katika Kristo. Sasa kimsingi watu wengi mmesikia matangazo kwenye mitandao, sijui nini. Mara si unasikia tunauza dawa ya kuongeza nguvu za kiume, dawa inayorudisha heshima ya ndoa. Heshima ya ndoa sio zinaa bwana. Heshima ya ndoa ni aina ya maisha mnayoishi na jambo linalowaunganisha. Sasa hebu nisome kidogo, nadhani kuna mahali hapa katika ukurasa wa 77 wa hiki kitabu asema heshima ya ndoa ni wazo linalowaunganisha. Sehemu kubwa ya ndoa za sasa zinaunganishwa na zinaa na si picha fulani ya mbele ya pamoja au ya mmojawapo. Nikisema ndoa sio pingu za maisha ni kwa kuwa naona zimeungwa kwa nyuzi za buibui, yaani zinaa. Kwamba watu wakati wanasema tumefunga pingu za maisha, mimi nasema hawajafunga pingu za maisha, wamefunga nyuzi za buibui, kwa sababu nyuzi za buibui zinakatika muda wowote. Sasa zinaa ni nyuzi za buibui. Yako maelezo mengi. Anasema hakuna wanandoa wenye ujasiri wa kusimama mbele ya watu na kusifia ndoa yao kwa sababu ya zinaa. Hapana, utakuwa ni wehu. Heshima ya ndoa ni wazo ambalo wanaishi kwalo na watu wanaona bidii yao katika hilo. Mtu hawezi kupata heshima kwa kuitwa mke wa fulani, mume wa fulani, bali kwa jina linalotambulisha anachofanya katika jamii. Ikiwa hakuna wazo la pamoja, basi mmojawapo aweza kupanda wazo katika fahamu la mwenziwe akiwa na utayari wa kulipokea. Heshima ya ndoa sio watoto mlionao au mtakaokuwa nao. Wako wenye watoto wengi lakini ni wezi, walevi na makahaba, na hivyo ni aibu ya familia. Kuwa na watoto, kusomesha na hata wakawa na ajira na ukwasi wa mali sio heshima ya ndoa. Kwani unadhani ulikuja duniani ili uzae na au usomeshe? Umefikiri vibaya. Heshima ya ndoa ni wazo linalowaunganisha. Kama Mungu hayumo ndani ya ndoa hiyo, hakuna mpango au jambo mtafanya litawapa heshima. Ndio sababu unaweza kuona wanandoa wana ugomvi kila siku, maana yake wanatofautiana mawazo na maamuzi. Wazo la mali au utajiri haliwezi kufanya uimara wa ndoa. Wazo bora ni kubeba kusudi la Mungu, yaani kuwasaidia walio katika dhiki za namna mbalimbali. Ikiwa mtakuwa na moyo wa huruma kwa wanadamu wa aina zote, utamhurumia zaidi aliye karibu na wewe muda mwingi. Kwa hiyo nisema kwa mfano, kuna mtu mmoja alikuwa na mke wake ameoa, alafu akaumwa kaugonjwa kabaya kidogo kanaitwa tezi dume.
Baada ya kuumwa kwa ugonjwa, alienda kufanyiwa operation ambayo ilifanya awe hana uwezo wa kuzini tena. Sasa kama heshima ya ndoa ni zinaa, unafikiri ndoa itakuwepo? Haitakuwepo, haitakuwepo. Kwa hiyo heshima ya ndoa sio zinaa. Heshima ya ndoa ni wazo linalowaunganisha. Kama wazo lenu lilikuwa ni utumishi wenu kwa Mungu, utumishi haufi kwa sababu zinaa imeshindikana. Acheni upumbavu bwana. Hivi ni vitabu ambavyo ukipata neema ya kusoma basi karibu wakati fulani. Helbert Mlelwa, Alex Mwangosi. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.